Ebana mtazamaji wangu, tunajua vitu gani ambavyo vinaweza kuhappen katika maisha ya mastaa wa Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamama mjasiriamali sana, ni mwanadada ambaye anajiweza katika uchumi, lakini watu wengi wakimuona kabisa ni mwanamama shupavu ambaye ana confidence zote. Kitu chochote ambacho kinaweza kuhappen kwake anaweza akakiconfess, akaweza kutoka kwa watu katika social media ama kivyovyote vile na kuanza kuongelea jambo lile. Kama halipo sawa basi akachana watu live, lakini kama halipo sawa basi pia akaweza kupongeza watu na mambo mengine yakaendelea. Basi kutokana na jinsi alivyo, amekuwa si mtu wa kukaa kimya, basi amekuwa akisumbuliwa na mambo mengi sana na kuonekana kama sasa hivi Zari the Boss Lady amekuwa mtu wa kuongea sana. Zari the Boss Lady amekuwa mtu fulani hivi wa tofauti, kwa sababu Zari the Boss Lady tumemwona ni mtu fulani ambaye ni wa show off, na Zari the Boss Lady anaonekana yeye kujikubali na kuwa na pesa nyingi sana ambazo watu wengi walikuwa wakimweka katika hadhi ya juu sana. Lakini bana, kwa sasa hivi watu wengi wanaonekana kama kumkataa na kuonekana kwamba Zari the Boss Lady inawezekana ni kanjanja, hana pesa hizo ambazo yeye anajitamba na kujinadi inawezekana anazo. Haya yote yanatokea ni baada ya Zari the Boss Lady kufunguka na kusema kwamba asante Baba T kwa kunipa ama kwa kuniongezea kununua hela ya kununua gari. Basi bana, hapo ndipo chanzo kikubwa kiliibuka, ambapo watu wengi waliweza kuongea mambo mengi sana kutokana na kauli hii ya Zari the Boss Lady. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu the Boss Lady ambapo unaongezewa hela ya kununulia gari tena la ambalo halizidi milioni 300. Watu wakawa wanajiuliza ni boss lady gani huyu ambaye gari tu kama lile ambalo linajulikana kwa jina la Bentley ambalo tu ameshindwa kulilipa yeye mwenyewe, inakuweje ajite Zari the Boss Lady? Mbona kama vile hana boss lady wowote, inakuwa huyu mtu ana act maisha. Basi ikiwa watu wengi wameweza kumporomoshea maneno kibao kabisa, lakini Zari the Boss Lady tumeona ni mtu ambaye siku zote hawezi kukaa kimya na kufumbia macho kitu ambacho kinaweza kuhappen katika social media. So basi Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na kusema mambo mengi, lakini moja kati ya hili ambalo alisema nilifuatalo. So kabla sijaongea neno hilo, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video yetu. Basi Zari the Boss Lady baada ya kuona watu wengi wanamzungumzia sana na kuona kwamba hiko kitu alichofanyiwa kwake amefanyiwa kwa sababu hajiwezi, aliamua kusema hivi: mnatokwa makamasi, Baba T kaniongezea hela ya kununua gari, basi nanyi hongweni hata kavitsi. Umeona maneno hayo? Zari the Boss Lady anaonekana kumbe kuongezewa pesa si kama ameongezewa, ni kama amehongwa hivi na Diamond Platnumz. Sasa kama Zari the Boss Lady wewe hauelewani na Diamond Platnumz, inakuweje Diamond Platnumz wewe aweze kukuongezea hela ya kununulia gari? Yani kwa nisaba gani? Kwa sababu gani ambayo Diamond Platnumz wewe anaweza kukuongezea pesa na kuweza kununua gari? Basi kutokana na kauli hizo, kutokana na mambo hayo yaliyotokea, basi watu wengi ndipo hapo waliposhindwa kuelewa, yani kuna uhusiano gani kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, hali ya kuwa watu hawa walikuwa kama simba na swala, ambapo hawawezi wakaishi zizi moja hata kidogo. Lazima utamka asubuhi swala ameliwa na simba. Nina uhakika hata kama simba akawa ameshiba vipi, kama hata mla basi lazima atamdhuru tu. Sasa leo inakuweje Zari the Boss Lady eti useme kwamba umezawadiwa gari na Diamond Platnumz? Basi kutokana na maswali hayo ya mkanganyiko ndipo ambapo watu wengi wameshindwa kuvumilia na kuona ebana, inawezekana hapa kuna big problem.
Haiwezekani eti Zari the Boss Lady aseme amenunuliwa tu gari kizembe hivyo. Watu wengi hilo kwa kweli wameweza kulikataa na kusema kwamba isee, haiwezekani hata kidogo. Basi mtazamaji wangu, baada ya watu wengi kupinga hilo, lakini Zari the Boss Lady ameonekana akiwa shupavu na kuanza kuporomoka, kuanza kuongea mambo mengi sana, kwamba watu wengi bana wabongo wanapenda sana kumfuatilia maisha yake. Yani akifanyiwa kitu kidogo tu, lakini watu wanakuja juu, yani watu wanatokwa na mapovu, watu wanatokwa na makamasi kwa sababu tu Zari the Boss Lady ameongezewa pesa. Amesema bwana, kuongezewa pesa si vibaya, na hata kama mtu yoyote akikuongezea wewe pesa hauwezi ukaikataa. So watu wapunguze kuchonga na maneno mengi mengi kutokana na Zari the Boss Lady kuongezewa pesa. Ni maneno ya Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady akionekana kama kukelwa sana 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 na kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na mashabiki kutokana na kuongezewa pesa na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tumeona kwamba watu wengi bana walikuwa wakitaka mtu mzima Diamond Platnumz amkatae moja kwa moja Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady alionekana kujifanya yeye kwamba anajiweza kwa kila kitu, lakini sasa hivi ameonekana kama vile anajishobokesha kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mtu mzima Diamond Platnumz ameonekana kama vile hana time na Zari the Boss Lady, bali Zari the Boss Lady yeye mwenyewe amekuwa akijipendekeza pendekeza. Lakini ukiachana na hayo, watu wengi wameweza kwenda viral sana na kusema kwamba Zari hana lolote, ila kitu anachokifanya ni kwa sababu ameona sasa hivi Diamond Platnumz yuko single, kwa hiyo anataka atafute njia ya kuweza kurudiana na mzazi mwenzake Diamond Platnumz ili awe wa kwake. Sasa hivi tumemwona sasa hivi kwamba Zari the Boss Lady, watu wanasema zile mali sasa hivi hana tena, kwa sababu mtoto wa Ivan ambaye ndo alitakia awe mrisi pekee wa mali za Ivan tayari ameshafikisha miaka 18. Hivyo sasa hivi Zari the Boss Lady haruhusiwi tena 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 kusimamia mali za Ivan. Basi vitu kama hivyo ndivyo ambavyo vinamfanya Zari aonekane ameshuka, lakini watu wengi wakikosa imani na Zari the Boss Lady, wakiona kwamba ni mtu ambaye ana show off, lakini hana lolote lile analolijua au hana lolote lile analoweza kulifanya katika upande wa kusema kwamba yeye ana pesa, kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona sasa hivi ametoka kugombana na aliyekuwa mpenzi wake ambaye alikuwa anamuita King Bae, ambaye mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye anajua sura ya King Bae. King Bae ni mtu wa wapi, sijui vikatokea vipi, basi unakuta hakuna mtu analolijua. Lakini watu wengi pia wamezidi kumshutumu Zari the Boss Lady kutokana na maneno yake, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akifunguka na kusema kwamba King Bae aliyokuwa naye ni mtu ambaye hana chochote kitu, ni mtu ambaye alikuwa ana fake maisha na kujifanya yeye ana majumba, ana magari, ana pesa nyingi. Kumbe alikuwa si lolote, aliingia kwa njia tu ya usanii, kwa sababu magari alikuwa ana kodi, nyumba alikuwa ana kodi, lakini mwisho wa siku ukweli alikuja kugundua kwamba alikuwa hana chochote kitu, bali alikuwa ana act maisha. Ndipo watu wakafika mbali na kujiuliza, kumbe Zari the Boss Lady akitaka kudeti na mtu anaangalia pesa? Basi ni swali ambalo watu wakajiuliza, kumbe Zari the Boss Lady ni kweli kabisa watu wanavyomshutumu kwamba yeye huwa anaangalia pesa katika mahusiano. Ndipo watu wakaligundua hilo, kwa sababu mapenzi hayaangalii pesa. Iweje Zari wewe unasema umeachana na King Bae kwa sababu alikuwa ana fake maisha ya utajiri? Kwa sababu kama mtu ameweza kufake maisha ya utajiri ili akupate na akakupata, na kama mlikuwa mnaelewana, Kwa nini msiendelee, lakini hali ya kuwa wewe ufanye kwamba muachane kwa sababu ya issue ya pesa? Basi hapo ndipo ambapo mashabiki na fans mbalimbali wanazidi kuona kabisa Zari the Boss Lady ana ukanjanja mwingi, ana uongo mwingi, ana vitu fulani ambavyo sio romantiki, bali yeye atakuwa ni masikini na atakuwa ni mdangaji tu kama madanga wengine. Bana, si maneno yangu ya mimi hapa Dar Live Trends, bali tu ni maneno ya mashabiki, ambapo mashabiki bwana siku zote hawazuiwi kusema chochote. So mtazamaji wangu, mimi ninaomba niishie hapo kwa leo, lakini maoni yako ni kitu cha msingi sana kwetu. So usisahau pia kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako, lakini like na kushare pia, utakuwa umetisha sana mtu wangu.